But the love, I'm not happy you called me fala. But the ebu take back your words. Mi si fala.
Ai,
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka katika familia ya Wajesus family, na hii ni baada ya mke wake Kabi wajesus kwenda mbele na kuresponda kwa remarks ambazo aliweza kusema eti mke wake ambaye ni Milly wajesus ni fala, that is few months ago. Na hii story ya kuitana fala ama kusema kwamba marriage hubamba mafala ilianza na Chebet Ronoh ambaye aliweza kuachilia video moja ambapo alienda mbele kusema kwamba eti marriage hubamba mafala, kwa sababu inakuwaje mtu anakuchita anakufanya madharau na baadaye eti unamsameha na mnazidi kuishi pamoja. Na ikaweza kupelekea Kabi wajesus ambaye alienda mbele na kuweza kuongelelea more into it, na wakati ambapo alikuwa akiongelelea more into it alijipata amemuita mke wake fala, na ni kitu ambacho kiliweza kuspark reactions na kufanya Wakenya kwenda mbele na kumuomba Milly wajesus ambaye ni mke wake Kabi wajesus aweze kuteka legal action against huyu mume wake kwa kumdisrespect na kutomdhamini kwa sababu alimuita fala. Na wengine wakaenda mbele na kusuggest kwamba kama ni wao wangeitwa hivyo wangeenda mbele na kuweza kuitisha divorce kwa sababu hii ni dharau ya hali ya juu. Na wadau, kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Milly wajesus aliweza kuresponda kwa huyu mume wake, wacha tuweze kuangalia video yenyewe ambapo alimuita yeye fala.
Mi ni fala mkubwa.
Huyu ni fala mkubwa sana huyu.
Mi ni the biggest.
Huyu bibi yangu ni fala sana. By the way, acha nikwambie, marriage si jokes, inabamba mafala kabisa. Mi naangalia nasema, utakuwaje wewe si fala, unatoka kwa mamako, unashikana na stranger, mnaanza ati kupendana muishi pamoja. Huo ni fala. Unaaminiaje mtu unaanza kumzalia? Wewe si fala.
Ni kweli.
We ni fala kwa sababu how do you even believe kesho mtaishiaje pamoja?
Hujui kesho na itakuwaje.
We ni fala.
So huo msemo haukuwababaisha nyinyi?
We ni fala kabisa kwa sababu Bible inasema ati the wisdom, wale wa wise kwa dunia, hiyo sasa ni ufala.
Yeah.
So sisi ni mafala lakini kwa mafala wa dunia. Sijui kama unapata.
Yeah.
So we are wise in the kingdom na any other person ni fala sana.
Sema amen.
Yeah.
As long as uko kwa kingdom
Yeah.
Wewe sasa hiyo ndio the real ufala, but sisi ni mafala wa Yesu.
ni ufala.
Kwa wao.
Ni kama venye unaamini eti God alikam akakukufia. Hiyo ni ufala. Sijui kama una get. Hiyo ni ufala.
Kuna mtu anashindwa hiyo ni nini?
Because
Wadau na wadakuzi, baada ya kilio cha Wakenya kuweza kumlilia huyu mwanadada na kuweza kumwomba aweze kuchukua hatua dhidi ya huyu mume wake kwa sababu ya kumfanya adharau, ya kumuita fala, imepelekea Milly wajesus kwenda mbele na kuweza kuresponda na kusema kwamba yeye si fala na kumwambia kwamba Kabi wajesus alikosea sana kumuita fala mbele ya watu. Wadau, sikia jinsi ambavyo aliweza kuresponda kwa huyu mume wake.
But the love, I'm not happy you called me fala. But the ebu take back your words. Mi si fala.
Ai,
Mi si fala. Hata kama napenda marriage, mi si fala.
kwani si ilikuwa
Mi si fala, mi si fala. Nimekataa kuwa fala, nimekataa. Mi si fala.
ai, surely.
Nimekataa kuwa fala.
But you understand what was going on.
No, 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 nimekataa kuwa fala.
Ai.
So juu mtu amenitusi uamue kunitusi pia.